Jinsi ya kuweka bar lines, jinsi ya kuweka bar lines au mistari ya bar au mistari ya kugawa vipimo. Katika mziki tunafahamu kwamba kuna sehemu ambazo tunahitaji kuweka bar lines ambayo ina sehemu alama za kurudia za mbele na nyuma, alama za kurudia za upande mmoja, alama za kurudia za mbele tu na bar lines nyingine. Sasa unaziwekeje? Au alama za kurudia mara moja, alama za kurudia mara mbili, unawekeje hizo bar lines? Kwanza kabisa mfano wa bar lines ni kama hii. Unawekeje? Kwanza kabisa kuja sehemu ya view, ukiminya sehemu ya view na kuja sehemu ya palettes. Ukiminya sehemu ya palettes kuna vitu vingi, lakini unatafuta sehemu ya bar lines. Chagua sehemu ya bar lines. Ukichagua sehemu ya bar lines, kwani hizi niweke uzione vizuri kabisa. Bar lines utaziona kama zinavyoonekana hapa. Hizi ni bar lines zote ambazo huwa tunatumia katika muziki. Unaweza ukaweka hii hapa ambayo hii ni ya kawaida, unaweza ukaweka hii hapa double bar line ya kawaida, unaweza ukaweka hii hapa ambayo ina start repeat ambayo ipo kwa mwanzo, lakini end repeat ambayo ipo mwishoni, lakini pia kuna end and start repeat zimeungana, lakini pia pana hii dashed bar line, lakini pia pana final bar line ya mwisho, lakini pia pana dotted bar line. Kwa unachokifanya kwanza huwa tunachagua mstari wa bar line kama hapo umeona ni mshale ulipo hapa, nachagua mstari, lakini baada ya hapo nakuja naweka bar line yangu hapa. Hapo tayari nakuwa nimeshaweka bar line. Nikitaka kuitoa na minya tu delete, inakuwa imetoka. Sasa hapo imetoka upande mmoja, sasa nikachagua tena, nika delete tena na hii nyingine, inakuwa imebaki kama ambavyo inaonekana. Nataka kuweka nyingine hapa, nimesha nachagua bar line kama kawaida. Alafu baada ya hapo nakuja kuchagua labda hii end final bar line. Nataka kuitoa na minya tu delete, nakuwa nimeitoa. Hiyo ndo namna ambayo unaweza kuweka bar line na kuiondoa kwenye wimbo ambao umeuchora kwa ajili ya kuweka vizuri zaidi. Asante sana kwa kufuatilia, uwe na wakati mwema. Jinsi ya kuweka bar lines, jinsi ya kuweka bar lines au mistari ya bar au mistari ya kugawa vipimo. Katika mziki tunafahamu kwamba kuna sehemu ambazo tunahitaji kuweka bar lines ambayo ina sehemu alama za kurudia za mbele na nyuma, alama za kurudia za upande mmoja, alama za kurudia za mbele tu na bar lines nyingine. Sasa unaziwekeje? Au alama za kurudia mara moja, alama za kurudia mara mbili, unawekeje hizo bar lines? Kwanza kabisa mfano wa bar lines ni kama hii. Unawekeje? Kwanza kabisa kuja sehemu ya view, ukiminya sehemu ya view na kuja sehemu ya palettes. Ukiminya sehemu ya palettes kuna vitu vingi, lakini unatafuta sehemu ya bar lines. Chagua sehemu ya bar lines. Ukichagua sehemu ya bar lines, kwani hizi niweke uzione vizuri kabisa. Bar lines utaziona kama zinavyoonekana hapa. Hizi ni bar lines zote ambazo huwa tunatumia katika muziki. Unaweza ukaweka hii hapa ambayo hii ni ya kawaida, unaweza ukaweka hii hapa double bar line ya kawaida, unaweza ukaweka hii hapa ambayo ina start repeat ambayo ipo kwa mwanzo, lakini end repeat ambayo ipo mwishoni, lakini pia kuna end and start repeat zimeungana, lakini pia pana hii dashed bar line, lakini pia pana final bar line ya mwisho, lakini pia pana dotted bar line. Kwa unachokifanya kwanza huwa tunachagua mstari wa bar line kama hapo umeona ni mshale ulipo hapa, nachagua mstari, lakini baada ya hapo nakuja naweka bar line yangu hapa. Hapo tayari nakuwa nimeshaweka bar line. Nikitaka kuitoa na minya tu delete, inakuwa imetoka. Sasa hapo imetoka upande mmoja, sasa nikachagua tena, nika delete tena na Hii nyingine inakuwa imebaki kama ambavyo inaonekana. Nataka kuweka nyingine hapa, nimesha nachagua bar line kama kawaida, alafu baada ya hapo nakuja kuchagua labda hii end final bar line. Nataka kuitoa na mimi tu delete na kuwa nimeitoa. Hiyo ndo namna ambayo unaweza kuweka bar line na kuiondoa kwenye wimbo ambao umeuchora kwa ajili ya kuweka vizuri zaidi. Asante sana kwa kutufuatilia. Uwe na wakati mwema.